Kufungulia nyumba ya michezo Tanzania.
Chama Clatous Chota Bernard Morrison.
Tunampigania mchezaji wetu.
Mtu ambaye ana akili timamu, mimi nitakosa bilioni 20?
Tuisila napenda kukera.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Karibu nyumbani. Ebana, kama tunavyofahamu, siku ya tarehe 17 mwezi Septemba, Alhamis, kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kilifanya safari ya kutokea Dar es Salaam na kuelekea pale mkoani Kagera kwa ajili ya mchezo dhidi ya Kagera Sugar, mchezo ambao utapigwa siku ya Jumamosi tarehe 19 kunako uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba. Katika taarifa mbalimbali ambazo zimetoka, kuna nyota 7 ambao watakosa moja kwa moja mchezo huo wa Kagera Sugar dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia kumekuwa na taarifa nyingine katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans mara baada ya kuwasili katika mji wa Bukoba, meneja wa Yanga Hafidh Saleh aliweza kuzungumza na kutoa dira ya kile ambacho kitaendelea kutokea katika mchezo wao dhidi ya Kagera Sugar. Tumsikilize kwanza meneja, alafu tutakuja kupata taarifa rasmi ya nyota hao 7 ambao wataukosa mchezo unaokuja wa ligi kuu soka Tanzania bara kati ya Kagera Sugar dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Huyu hapa ni meneja wa Yanga Hafidh Saleh.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumefika Bukoba salama majira ya saa 3:30 asubuhi. Tumefika na wachezaji 20. Wachezaji wote wako vizuri na sasa hivi kama unavyoona wako mazoezini. Wachezaji wote wana hali nzuri, wana morali ya hali ya juu, wako tayari kwa mchezo wa Jumamosi. Sisi lengo letu ni kuchukua ubingwa mwaka huu. Wadhamini wetu na viongozi wamefanya juhudi kubwa za kusajili wachezaji wazuri ili tufanye vizuri kwenye ligi. Nadhani kikubwa tu ni kuwaomba wanayanga wa Bukoba, wapenzi wote na watu wote wa mikoa ya jirani waje watusapoti ili timu yao ifanye vizuri.
Yes, hiyo ilikuwa ni kauli ya Hafidh Saleh ambaye ni meneja wa timu ya Yanga akizungumzia jinsi ambavyo wamefika salama katika mji wa Bukoba, lakini pia akieleza mikakati ambayo wameipanga kuelekea mchezo huo dhidi ya Kagera Sugar. Lakini wakati kikosi hicho cha timu ya Yanga kikiwasili mjini Bukoba, kuna taarifa ya nyota kadhaa kuweza kukosa mchezo huo. Nyota 7 wa kikosi hicho cha Yanga watakosa mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Kagera Sugar ambao utapigwa siku ya Jumamosi tarehe 19 kunako uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba. Mchezo huo unatarajiwa kuchezwa katika uwanja wa Kaitaba, huku Yanga ikiwa na kumbukumbu nzuri ya mechi ya mwisho kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao lililofungwa na Bernard Morrison. Kwa mujibu wa taarifa iliyowekwa katika mtandao wa timu hiyo, kipa Farouk Shikalo, Mapinduzi Balama, Juma Mahadhi, Paul Godfrey Boxer, Abdulaziz Makame Bui, Waziri Junior pamoja na Abdalla Shaibu Ninja wamebaki Dar es Salaam, na huku Shikalo na Mapinduzi wao ni majeruhi, ambapo kipa huyo aliumia nyonga katika mchezo dhidi ya Tanzania Prisons na Mapinduzi yeye aliumia kifundo cha mguu mwishoni mwa msimu uliopita. Taarifa hiyo ilieleza kikosi cha wachezaji 20 kimeenda Kagera, ambao ni Metacha Mnata ambaye ni golikipa, Ramadhani Kabwili pia ni golikipa namba 2 katika kikosi hicho. Mabeki ni Kibwana Shomari beki wa kulia, Yasin Mustafa beki wa kushoto pamoja na Adeyum Saleh Ahmed akisaidiana na Yasin. Mabeki wa kati ni Bakari Nondo Mwamnyeto, Lamine Moro, Saidi Juma Makapu, wakati viungo ni Zawadi Mauya, Faisal Salum Feitoto, Mukoko Tonombe Mbeserg, Haruna Hakizimana, Fadhili Niyonzima, Carlos Tenio Fernandes almaarufu kama Carlinhos. Washambuliaji ni Deus Kaseke, Tuisila Kisinda Rosein, Farid Musa, Michael Sarpong, Ditram Nchimbi sambamba na Yacouba Songne. Wakati huo huo, kocha mkuu wa Yanga Zlatko Krmpotić amewajia juu wachezaji wake kwa kusema haridhishwi na kiwango cha mabao ambayo timu yake inafunga. Yanga hadi sasa kwenye michezo miwili ya ligi kuu soka Tanzania bara imefunga mabao mawili pekee na kujiwekea kibindoni pointi 4 kati ya alama 6 ambazo zilikuwa wanazisaka uwanjani. Ilitoka sare ya bao 1-1 dhidi ya Prisons na mchezo wa pili ilipata ushindi mwembamba wa bao 1-0 dhidi ya Mbeya City, kitu ambacho hakimfurahishi kocha huyo raia wa Serbia. Lakini sambamba na hayo, kocha huyo pia ameweka wazi Kwamba atapanga kikosi kizuri kuelekea mchezo huo na kuhakikisha kwamba anapata alama tatu muhimu mbele ya Kagera Sugar, lakini pia katika kuendeleza ule mwendelezo wa kusaka alama tatu mara baada ya kupata katika mchezo wao uliopita dhidi ya Mbeya City. Wanayanga wengi wamekuwa na matumaini na kikosi chao ambacho kimesajiliwa msimu huu kikiwa na nyota wengi ambao wanaonekana kuwa na uwezo mkubwa, lakini pia kazi kubwa inabakia kwa kocha Zlatko Krmpotić ambaye yeye ndiye anatakiwa kupanga kikosi kizuri, lakini pia kutengeneza combination nzuri ambayo inaweza ikaleta matokeo katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Ukitizama kwenye kikosi ambacho kimeanza kucheza michezo mbalimbali ya ligi kuu pamoja na mchezo ule wa kirafiki dhidi ya Mlandege, kumekuwa na sura mpya nyingi ambao wanaonekana wakiendelea kupata muda na nafasi nzuri katika kikosi cha Yanga kwa ajili ya kutengeneza ile combination. Basi Yanga bila shaka itakuwa na kikosi bora zaidi katika michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini pia ukitizama eneo ambalo linaonekana kuwa na matumaini makubwa ni eneo la kati la Yanga ambao linatawaliwa na nyota kama Faisal Salum, Feitoto, linatawaliwa na watu kama kina Haruna Hakizimana, Fadhili Niyonzima, lakini pia kina Mukoko Tonombe Serg. Hao ni watu ambao wanaleta matumaini makubwa katika eneo la kati la klabu ya Yanga sambamba na kina Carlos Tenio Fernandez almaarufu kama Carlinhos. Lakini pia ukitizama eneo la mbele la klabu ya Yanga bado halijaweza kutengeneza muunganiko mzuri, na ndio maana kama umesikia kauli ya kocha, yeye amesema bado aridhishwi na aina ya ufungaji wa mabao ambayo yanafungwa na kikosi cha Yanga, lakini pia washambuliaji wake bado hawaja click kutokana na maelekezo ambayo anayatoa kocha huyo Zlatko Krmpotić. Kwa hiyo kazi kubwa ambayo Yanga wanatakiwa kuifanya ni eneo la ushambuliaji, kutengeneza combination ya nyota ambao watakuja kuleta impact na kufunga mabao mengi katika kadri jinsi ambavyo inawezekana, ili kuhakikisha kwamba sio wanavuna tu alama tatu, lakini pia wanatengeneza mabao mazuri na kufunga mabao ambayo yataweza kuwekea hazina katika ile goal difference ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo so far inahitaji muda sana kwa ajili ya kutengeneza kikosi, na mwalimu kama tunavyojua ana wiki kadhaa tu tangu apewe kibarua cha kuinoa klabu ya Yanga. Kwa hiyo inawasubiria muda mrefu sana kwa ajili ya kutengeneza kikosi, lakini at the same time anatakiwa aendelee kutengeneza program za muda mfupi ambazo zitawasaidia kukusanya alama tatu kwenye michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara, kwa sababu ligi tayari imekwisha kuanza, lakini pia michezo ya Azarsports Federation itaanza. Kwa hiyo haitamupa mwalimu muda mrefu sana kwa ajili ya kutengeneza kikosi chake. Sana sana anatakiwa awe na short term plans kwa ajili ya kuweza kusaka alama tatu kwenye michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara, kama jinsi ambavyo ulivyomsikia meneja akisema lengo lao, lakini pia lengo ambalo wamepatiwa na uongozi pamoja na wadhamini ni kuhakikisha kwamba wanatoa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara katika msimu huu wa 2021 ili waweze kufikia malengo yao katika misimu inayokuja, kucheza michuano ya kimataifa, lakini pia kurejesha ile heshima ya kukosa ubingwa kwa misimu mitatu mfululizo ambayo imeweza kupita. Kwa hiyo unaweza kuona kazi ipo, ni kazi kubwa sana, lakini kwa aina ya wachezaji pengine na mipango ambayo mwalimu anatakiwa kuifanya katika kipindi hichi ni kuhakikisha kwamba anatengeneza kikosi ambacho kitakuwa competitive kwa mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Hapa nawazungumzia Simba Sports Club ambao nao hawajakuwa na mwanzo mzuri katika michuano yao ya ligi kuu soka Tanzania bara, wakishinda mchezo mmoja na kutoka sare mchezo mmoja, sambamba na Yanga ambao pia na wao walishinda mchezo mmoja na kutoka sare mchezo mmoja. Kwa hiyo kwenye zile mbio za ubingwa mpaka hivi sasa Simba na Yanga wamefungana wote wakiwa na alama 4. Kwa hiyo bado tofauti haijaanza kutengenezwa, na tofauti itaanza kutengenezwa baada ya michezo 10, 15 ya ligi kuu soka Tanzania bara ikianza kupigwa, ndio tunaweza kuona tofauti ya yupi ambaye ana kikosi imara na yupi ambaye anaweza kuleta ushindani na kuchukua taji la ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu huu. Kwa hiyo so far sasa hivi ni kipindi ambacho timu zinatakiwa kujiandaa vyema, kuandaa vikosi vyao vizuri, kutafuta zile first 11 kwa ajili ya kuleta changamoto kwenye michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu. Tumeshuhudia pia Yanga ikisafiri kwa ndege kutokea Dar es Salaam kuelekea pale mkoani Kagera. Ni usafiri ambao very comfortable kwa wachezaji. Majira ya saa 3 tu walikuwa wameshafika mkoani Bukoba. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo wanapunguza zile sababu ambazo zinapelekea pengine wachezaji kuwa na uchovu ama wachezaji kutofanya vizuri katika michezo yao ya ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo so far tutarajie msimu ambao utakuwa na ushindani sana kutoka kwenye vilabu vikubwa hapa nchini Tanzania, Yanga, Simba pamoja na Azam FC ambao pia wanaonekana kuanza vizuri msimu huu. Nipe mawazo yako kuhusiana na nyota hao saba ambao wataukosa mchezo huu. Unahisi kutakuwa na pengo lolote kutokana na nyota hao saba kukosekana katika mchezo dhidi ya Kagera?
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.